Unatazama Inside the Bible Story kutoka Dream Walker Family Media, mahali pa hadithi halisi za Biblia zinazoleta maana mpya kwa maisha ya sasa. Leo tunakuletea hadithi ya kusisimua ya uaminifu, maono ya ajabu na unabii uliojaa ukweli wa historia ya dunia, kutoka katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza na ya pili. Danieli na ndoto ya mfalme. Mwaka wa 605, wakati mji wa Yerusalemu ulipovamiwa na mfalme Nebukadneza wa Babeli, taifa la Yuda lilikuwa limeshuka katika uaminifu kwa Mungu na kwa muda mrefu walikuwa wamepuuza onyo la manabii. Kama ilivyotabiriwa, Mungu aliruhusu taifa hilo kutekwa na kupelekwa uhamishoni Babeli. Katika kundi la mateka walioletwa Babeli, kulikuwa na vijana wachache wa kifalme waliokuwa wenye hekima, elimu na sura nzuri. Miongoni mwao walikuwepo Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Wakiwa bado vijana wadogo, waliwekwa chini ya mafunzo ya kifalme kwa miaka 3 ili waweze kuhudumu mbele ya mfalme. Lakini mara tu walipoingia katika kasri la kifalme, changamoto ilianza. Walipewa chakula na divai kutoka meza ya mfalme, chakula kilichotolewa kwa miungu ya kipagani. Danieli, akiwa kijana mwenye hofu ya Mungu, alikataa kujichafua. Kwa hekima na upole aliomba apewe mboga na maji tu. Mungu akampa kibali mbele ya msimamizi wao, na baada ya siku 10 walionekana wenye afya bora kuliko vijana wote waliokula chakula cha kifalme. Mwaka ulipita na Danieli na wenzake walifaulu kwa kiwango cha juu. Waliletwa mbele ya mfalme na hakuna aliyepatikana mwenye hekima kama wao. Walitunukiwa nafasi katika mji mkuu wa Babeli. Lakini tukio kubwa lilitokea katika mwaka wa pili wa utawala wa Nebukadneza, karibu kipindi cha katika ya mwaka 603. Mfalme alipata ndoto ya ajabu usiku mmoja ambayo ilimsumbua sana. Alipoamka aliita waganga, wachawi na wanajimu wa Babeli awasimulie na waieleze maana, lakini alitaka wasimueleze maana tu, bali waambie ndoto yenyewe bila yeye kuitaja. Hakuna aliyeweza. Mfalme akaamuru wauawe wote wenye hekima, akiwemo Danieli. Danieli alipogundua jambo hilo, aliomba muda kwa mfalme, kisha akaenda kwa marafiki zake Hanania, Mishaeli na Azaria, wakaomba rehema kwa Mungu. Usiku huo huo, Mungu alimfunulia Danieli ndoto hiyo na maana yake katika maono ya usiku. Danieli alimsifu Mungu akasema, yeye hubadilisha majira na nyakati, huondoa wafalme na kuweka wafalme, huwapa hekima wenye hekima na maarifa waelewavyo mambo. Danieli sura ya pili mstari wa 21. Asubuhi Danieli alienda ili kukutana na mfalme amueleze ndoto hiyo kubwa ya ajabu ambayo mfalme aliota. Ilikuwa hivi: kichwa cha dhahabu, kifua na mikono ya fedha, tumbo la shaba, miguu ya chuma na nyayo zilizochanganyika udongo na chuma. Ghafla jiwe lisilolengwa kwa mikono lilipiga miguu ya sanamu, ikaanguka na kutoweka. Jiwe likawa mlima mkubwa uliojaa dunia. Danieli akaeleza. Unatazama Inside the Bible Story kutoka Dream Walker Family Media, mahali pa hadithi halisi za Biblia zinazoleta maana mpya kwa maisha ya sasa. Kichwa cha dhahabu, Babeli ilianza kutawala mwaka wa 106 hadi 539 kabla ya Kristo. Wewe e mfalme ndiwe kichwa cha dhahabu. Ufalme wa Babeli uliotawala dunia kwa utukufu na nguvu chini ya Nebukadreza. Kifua na mikono ya fedha, Umedi na Uajemi. Ilianza kutawala mwaka wa 539 hadi 331 kabla ya Kristo. Ufalme huu ulichukua nafasi ya Babeli. Cyrus wa Uajemi aliteka Babeli usiku mmoja tu. Ulitawaliwa na mataifa mawili, Medi na Uajemi. Ndiyo maana ni mikono miwili. Tumbo na mapaja ya shaba, Ugiriki. Ilianza kutawala mwaka wa 531 hadi 668 kabla ya Kristo. Chini ya Alexander Mkuu, Ugiriki ilitawala kwa haraka duniani kote. Alexander alikuwa akiwa kijana wa miaka 38 na utawala wake uligawanywa kwa majenerali wanne. Shaba iliwakilisha nguvu na ushawishi wa utamaduni wa Kigiriki. Miguu ya chuma, dola ya Kirumi ilianza kutawala mwaka wa 668 kabla ya Kristo hadi 447 baada ya Kristo. Roma ilitawala kwa nguvu ya chuma, ikiwa kutawala kwa hofu na sheria. Yesu alizaliwa wakati wa utawala wa Kiroma, ilikuwa dola ya muda mrefu zaidi kati ya zote. Nyayo za chuma na udongo. Mataifa ya kisasa ya Ulaya ilianza mwaka wa 447 hadi sasa. Baada ya Roma kuanguka, dunia iligawanyika katika mataifa yasiyoshikamana kabisa. Kama vile chuma hakiwezi kuchanganyika na udongo, mataifa haya huungana kwa muda mfupi, lakini huvunjika. Jumuiya, ndoa za kifalme, vita. Na hatimaye jiwe lisilokatwa kwa mikono ni ufalme wa Mungu. Utafuta falme zote na kujenga ufalme wa milele usioharibiwa. Danieli alimweleza mfalme tafsiri hii, na Nebukadreza akamwinamisha Danieli na kumtukuza Mungu aliye hai. Danieli na wenzake wakapewa vyeo vikubwa. Ujumbe kwa dunia ya leo. Kwa mujibu wa Ellen G. White, ndoto hii ni ramani ya historia ya mataifa ya dunia. Tunaishi leo kwenye nyayo za sanamu, wakati wa mwisho wa historia. Tumeona utimilifu wa Babeli, Uajemi, Ugiriki, Roma. Unatazama Inside the Bible Story kutoka Dream Walker Family Media, mahali pa hadithi halisi za Biblia zinazoleta maana mpya kwa maisha ya sasa. Tafsiri na maana kwa dunia ya leo. Danieli akafasiri kwamba milki hizo saba zimefuata kwa usahihi. Jiwe linalowakilisha ufalme wa Mungu ni utawala wa Bwana Yesu Kristo, utaondoa falme zote za wanadamu na kusimama milele. Ellen G. White anasema, ndoto hii ni ramani ya historia ya mataifa kuanzia Babeli hadi siku ya mwisho. Hatimaye ufalme wa Mungu ulioanzishwa pasipo mikono ya wanadamu utasitawi. Prophets and Kings ukurasa wa 503. Leo tunaishi katika nyayo za chuma na udongo. Dunia imegawanyika katika mataifa makuu kama Marekani, Urusi, China, Umoja wa Ulaya. Lakini migongano ya siasa na kiuchumi inaonyesha udhaifu wa muungano huo. Hakuna nguvu ya kibinadamu inayoweza kuleta amani ya kudumu. Ufunuo na wito. Katika mtazamo wa Danieli tunasoma wito wa kusimama imara kwa imani hata wakiwa kati ya watu wa kigeni na utumwa. Tunakaribishwa kujiunga na ufalme wa milele kupitia Yesu Kristo, jiwe linalowakilisha haki na amani isiyoharibika. Oto hii ilikuwa simulizi kutoka Dream Walker Family Media ndani ya kipindi Inside the Bible Story. Ikiwa umebarikiwa na hadithi hii, bonyeza subscribe, like na share ili upate simulizi nyingine za unabii zinazoathiri maisha yetu leo. Ujue historia, unapendwa na uko tayari kwa ufalme usioharibika. Unatazama Inside the Bible Story kutoka Dream Walker Family Media, mahali pa hadithi halisi za Biblia zinazoleta maana mpya kwa maisha ya sasa.